Vita dhidi ya dawa za kulevya, mirungi na bangi hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara inatajwa kuwa na changamoto kubwa. Inaelezwa kuwa kila kukicha wahalifu wanakamatwa na kuachiwa. Na sasa mbele ya mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga, wananchi wa kijiji cha Njoro wanaeleza.
Tukiwa kwenye operesheni ya kupambana na kuzuia madawa kulevya katika kijiji yasiuzwe, tulifanikiwa kukamata wahalifu. Mheshimiwa, ushahidi ninao hapa.
Huyu ni shuhuda anaeleza namna anavyopata vitisho juu ya mapambano ya dawa hizo.
Fuata na mwenyekiti wa chama tawi la Chang'ombe nikiulizwa, wewe aliyekupa mamlaka haya ya kuzuia madawa kulevya ni nani, wakati mkuu wa wilaya hajawahi kuzuia na kukamata madawa?
Hapa afisa mtendaji wa kata naye akatajwa kuwa ni miongoni wanaokwamisha zoezi hilo.
Mtendaji kata alikuwepo kwenye varangati la mkutano wa hadhara pale, lakini hajashughulikia hilo jambo, alileta siasa na watu kutawanyika.
Katika mkutano huo kukawa na maswali na majibu kati ya mkuu wa mkoa wa Manyara na afisa huyo wa mtendaji wa kata.
Unaifahamu hii kesi? Hujawahi kusema kwamba kuna watu kwenye kijiji hiki walikamatwa kwa bangi? Unamfahamu yule kijana? Umemfahamuje?
Namfahamu, ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Chang'ombe, lakini hii kesi ambayo anasema mtendaji kata alileta siasa, mimi nilienda kwenye mkutano wa kijiji.
Usinivuruge. Hawavuti bangi hapa.
Hamna ambayo kesi nimeikuta.
Wewe si ndio mtendaji wa kijiji wa hii kata? Kuuliza tena kwa mara ya mwisho nikiwa namaanisha, kwenye kata yako kuna changamoto ya tatizo la uvutaji bangi ama hakuna?
Mkuu, tatizo la uvutaji bangi
Hakuna. Kaa chini.
Na hapa ndipo mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga akatoa maamuzi magumu.
Hapa sitaki kumuona Kiteto, sitaki ujinga kabisa. Wananchi wote hawa wanasema tuna changamoto ya tatizo la vijana kuvuta bangi. Sitaki masiara hata kidogo.
Suala la migogoro la ardhi nalo likaibuka kwa wananchi hao kuonesha masikitiko yao.
Mkuu wa Mkoa, tuna tatizo la mipaka. Kuna kipande cha Njoro kilichomegwa na wilaya na kijiji cha Partimbo, na hili swala ni la muda mrefu.
Mkuu wa wilaya unaposema migogoro hamna Kiteto, mimi binafsi nimejisikia vibaya, maana kuna mpango ambao umeandaliwa wa mashambani kule. Watu sasa hivi mashamba wanaambiwa kwamba ni hifadhi kwa ajili ya ng'ombe wachunge.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga akatoa maelekezo.
Watumishi wenzangu, tuwatendee watu haki. Kilio cha watu wengi ni sauti ya Mungu. Usifanye watu wakawa wanalia wanasikitika kwa ajili yako.
Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, kimvuli cha jamii.